Karibu kwenye sehemu ya 3 ya kitabu cha siku. Kitabu cha leo ni Why A Students Work for B Students. Kwa nini wanafunzi wenye ufaulu wa daraja A huwafanyia kazi wanafunzi wa daraja C, kilichoandikwa na Robert Kiyosaki. Robert Kiyosaki aliongeza imani yake kwamba mifumo ya shule imeundwa ili kutengeneza waajiriwa, wanafunzi wenye ufaulu wa daraja A, wanaosoma vizuri, kukariri vizuri na kufanya majaribio vizuri, sio wenye fikra za ubunifu, maono na sio wenye ndoto kubwa, wanafunzi walio kwenye mchakato wa kuwa wajasiriamali, wale wa daraja C wanaokuwa wagunduzi, wavumbuzi wa mawazo, biashara, mifumo na bidhaa. Kitabu hichi kina hasa wazazi wasichanganyikiwe na herufi ya daraja ya mtoto na wazingatie mawazo na kuwasaidia watoto wao kugundua vipawa vyao, njia ambayo wataifata kwa moyo mkunjufu. Robert anaonyesha hadithi za mafanikio za wanafunzi wa daraja C walivyokuwa na mafanikio makubwa sana na kuajiri wanafunzi wa daraja A ambao ni wanasheria, wahasibu na wasomi wengine, kuwafanyia kazi kwenye biashara zao. Wakati wenye ufaulu wa daraja B mara nyingi hujikuta kwenye ajira za serikali. Bila kupoteza muda, tupitie muhtasari wa kitabu hichi. Shule na elimu kwa ujumla wakati mwingine zinashindwa kutambua uwezo wa baadhi ya watoto. Kwa mfano, Albert Einstein na Thomas Edison. Wote walitambulika kama wanafunzi wenye matatizo, vichwa ngumu na wasioeleweka. Lakini mwisho wa siku waliibuka kidedea na kufanya mapinduzi ulimwenguni kwa uvumbuzi wao mkubwa. Hivyo, swali ni, je, inawezekanaje wanafunzi wa daraja C kuwafunika wanafunzi wa daraja A kwenye maisha halisi? Wanajifunza vitu ambavyo wanafunzi wa daraja A hudhani sio vya msingi. Mnamo mwaka 2012 kwenye uchaguzi wa Rais Obama dhidi ya Mitt Romney, unaweza ukaona vizuri umuhimu wa uchumi unaofundishwa nyumbani. Rais Obama aliweka wazi kuwa analipa 20% ya milioni 3 ya kipato chake, wakati Romney alilipa 14% ya milioni 20 bila kueleza ilitoka wapi. Ilichanganya watu wengi, lakini inaonyesha wazi umuhimu wa uchumi na mafunzo yanayotolewa nyumbani. Fundisho kutoka kwenye mkasa huu: wapatie wanao mwanzo mzuri kwa kuwafundisha jinsi ya kusimamia uchumi wao na kuwakinga kuponda mali inayopatikana kwa tabu. Soko la uchumi lilipoanguka mnamo mwaka 2007, vijana wengi walikuwa na shahada. Walikaribia 0% ya uwezekano wa kupata nafasi za kazi za ndoto zao na kukosa mishahara mizuri. Kwa kupatwa uoga, wazazi wakaanza kutahadharisha watoto wao juu ya nini kitatokea kama hawatahudhuria madarasa na kujiunga na chuo. Wakati huo huo, elimu ilizidi kuwa ya gharama zaidi na maelfu ya wanafunzi walikuwa wanaogelea kwenye dimbwi la mikopo wakati wanahitimu. Kwa mara ya kwanza kwenye historia, watu wa Marekani wakaanza kuwa na mashaka na mfumo wa elimu na kuwa na imani thabiti kuwa kizazi kinachofuata hakitafanya vizuri. Kwa nini tunawasukuma watoto wetu wapate shahada wakati ajira zinahamia kwenye nchi za ujira mdogo? Kwa nini umwajiri mhasibu Marekani wakati unaweza ukampata mwingine wa nchi nyingine kwa gharama ndogo zaidi? Ni rahisi kuelewa, ndoto ya Marekani haitatimilika. Pia, kwa nini elimu ya fedha haifundishwi mashuleni? Robert alisisitiza kwamba elimu ni ufunguo, ila na mashaka na mfumo wa ufundishaji ambao unazidi kuporomoka kila kizazi. Msemo wa nenda shule umezidi kupoteza maana kupita kawaida. Robert alipokuwa kijana mdogo, mara kadhaa alitoroka shule na kwenda kucheza, na baba yake alikuja na kumwambia, acha kupoteza muda wako. Baba yake na Robert alikuwa mfuasi wa mfumo wa ujamaa. Aliridhika na mshahara wake wa kawaida. Katika umri wa miaka 9 na 18, alitembelea nyumba ya baba tajiri na kujifunza mchakato wa kuendesha biashara moja kwa moja. Alielewa maana halisi ya ubepari na namna ambavyo wengine wananufaika na ujuzi na talanta za wengine. Elimu nyingi aliyopokea kwa kujihusisha na biashara halisi katika umri mdogo kilimpa mwanga mkubwa kwenye maisha. Baba maskini ambaye ni baba yake mzazi alitaka apite njia salama kama vile kusoma chuo, kupata mshahara, uhakika wa kipato, kiinua mgongo, bima za afya na kadhalika. Sasa unaelewa kwa nini watu wengi wanahitimu vyuo. Viwango vya elimu vimeshushwa kiasi kwamba karibia kila mtoto ambaye haelewi juu ya kesho yake ana uwezo wa kufanya maamuzi bila kuelewa athari za kifedha za maamuzi hayo. Jiandae kwa ajili ya kesho.
Huwezi kujizuia kutambua kwamba wazazi na watu kwa ujumla wanajitahidi kuwakinga watoto wao na makali ya ukweli halisi wa leo kadri ulimwengu unavyozidi kuendelea. Gharama mpya zinaongezeka na kupelekea ongezeko la sintofahamu ya kesho. Hivyo, vijana wengi kutoka vyuoni hawaonekani kumudu nguvu kazi inayotakiwa. Hii inapelekea kukua kwa kizazi cha .com ambacho watoto hawawezi kujitegemea wenyewe, bali wanategemea wazazi wao waliozeeka ndio wawatunze. Haya ndiyo makundi manne ya watu aliyoyatambua Robert: kundi la mwajiriwa, kundi la mjasiriamali, kundi la biashara kubwa linaloajiri watu 500 au zaidi, na kundi la mwekezaji. Kundi la waajiriwa linawakilisha kundi kubwa la nguvu kazi na ndio wanapambania kupandishwa mshahara. Kundi la wajasiriamali na lenyewe ni kundi kubwa la wanafunzi wa daraja A, kama vile madaktari, wanasheria na kadhalika. Kundi la biashara kubwa ni wavumbuzi na waundaji wa biashara kama vile Steve Jobs, Bill Gates na kadhalika. Kundi la wawekezaji ni kundi lenye wawekezaji hai kama vile Warren Buffett. Wazazi wako wanakutaka wewe uangukie kwenye kundi la mwajiriwa au mjasiriamali kwa sababu ni salama zaidi, wakati baba tajiri anakuandaa uweze kupindua kundi la biashara kubwa au wawekezaji. Ujamaa unakutaka uishi kwenye kundi la waajiriwa na wajasiriamali, wakati ubepari unaishi kwenye kundi la biashara kubwa na wawekezaji. Watu wakisema toza ushuru matajiri, hawaelewi kodi zinatozwa kwa wale wenye kipato kikubwa ambao ni kundi la waajiriwa na wajasiriamali. Wawekezaji na wajasiriamali ni werevu na wanapendelea kubakia kwenye ubepari ambapo wanatengeneza ajira na kuthamini jitihada. Sio kitu cha ajabu kwao kutafuta njia halali ya kulipa kodi ndogo. Ni masuala ya kifedha na sio masuala ya kisiasa. Kama upo makini kumwandaa mwanao kupambana na hali ngumu ya maisha iliyopo mbele, lazima uhakikishe kwamba unamfundisha mtoto wako namna ya kutumia fedha kwa busara na kuepuka gharama zisizo za msingi. Ukweli ni kwamba kamwe huwezi ukawa umechelewa kubadili kundi na kuanza kufikiria kwa kina unataka kuwa kwenye kundi lipi, kati ya mwajiriwa, mjasiriamali, mfanya biashara kubwa au mwekezaji. Shughulikia tatizo na anza kujifunza. Baba tajiri husema, matatizo ya fedha yanaweza kukufanya uwe mwerevu zaidi, wakati baba maskini anapinga vikali suala la kuwa na matatizo ya fedha. Unapaswa kutambua kwamba zilishapita zama za mtu kupata ajira na kutumikia kwa miaka 40 hadi 45 kwenye kampuni moja hadi kustaafu na kukusanya mafao. Daraja kuu kati ya utajiri na umaskini ni namna tunavyopambana na matatizo ya kifedha. Kwa kuongezea, tutizame hatua za kujifunza kwa mtazamo wa Robert. Hatua ya kwanza, kuzaliwa hadi miaka 12. Unajifunza kiasi. Hatua ya pili, miaka 12 hadi 24. Unajifunza kwa kuasi. Hatua ya tatu, miaka 24 hadi 36. Unajifunza kitaaluma. Wakati wa kipindi hiki, utaona kuwa mfumo unaohusisha wazazi na shule umekufunza vyema. Baba tajiri anahimiza kwenye mali, wakati baba maskini kwenye madeni. Unapaswa kujua unachagua upande gani, aidha unaokuingizia fedha au unaopambana kutoa walau kiasi chochote kwenye fedha unayopata. Kundi la biashara kubwa na wawekezaji linazingatia zaidi kuongeza mali, tofauti na waajiriwa na wajasiriamali. Hawafikirii hilo kwa kina. Hatua za kujifunza. Mambo tunayokumbuka baada ya wiki mbili. Baada ya wiki mbili, tunakumbuka 90% ya tunavyoongea na kufanya, kwa kufanya kitu halisi, kwa kuiga uzoefu halisi na kwa kuwasilisha kwa kuigiza. Baada ya wiki mbili, tunakumbuka 70% ya tunavyoongea, kwa kuongea, kwa kushiriki kwenye midahala. Baada ya wiki mbili, tunakumbuka 50% ya tunavyosikia na kuona, kwa kuona ikifanyika eneo la tukio, kwa kuangalia mfano, kwa kuangalia kielelezo au mfano, na kwa kutazama sinema. Baada ya wiki mbili, tunakumbuka 20% tunayoyasikia, kwa kusikia maneno. Baada ya wiki mbili, tunakumbuka 10% ya tunavyovisoma, kwa kusoma. Kulingana na Albert Einstein. Albert Einstein alisema, hutakiwi kufanya jambo mara kwa mara na kutarajia matokeo tofauti. Hutakiwi kumwambia mtoto wako, nenda shuleni upate kazi, wakati kazi zinasafirishwa kwenda nje ya nchi au kubadilishwa na maendeleo katika teknolojia. Hutakiwi kusema fanya kazi kwa bidii wakati unapofanya bidii kupata pesa zaidi na ushuru unaolipa unaongezeka zaidi. Hutakiwi kusema hifadhi pesa wakati pesa sio pesa tena ila deni. Hutakiwi kusema nyumba yako ni mali wakati ni deni kiuhalisia. Masomo ya jadi huyapa kipaumbele yaliyomo na sio mazingira ambayo jambo hutendeka. Mtu hushikilia maana ya kweli na bila hiyo yaliyomo yasingekuwepo. Ni juu ya tabia, na tabia za watu hawa ni kusisitiza, kuvumbua na kukuza. Mtu maskini anaweza kusema, sitakuwa tajiri kamwe, watu maskini ni watu wazuri. Mtu wa daraja la kati anaweza kusema, nataka degree ya chuo kikuu, elimu nzuri na nyumba nzuri na usalama wa kazi. Tajiri au anaelekea kuwa tajiri anaweza kusema, uhuru ni umuhimu zaidi kuliko kitu chochote. Nataka kujua zaidi juu ya maisha. Lazima niwe tajiri. Je, ni kwa nini matajiri wanatajirika na maskini wanakuwa maskini? Suluhisho lipo katika suluhisho la mapato matatu: mapato ya kawaida, mapato ya kwingineko na mapato endelevu. Kwa kutumia tu njia ya mapato ya kawaida, hakutaweza kukufikisha mahali. Kwa mfano, angalia wanariadha waliofanikiwa na washindi wa bahati nasibu ambao walishindwa kubadilisha mapato yao na kuishia kufilisika. Kumpa maskini pesa sio dhamana ya kufanikiwa, ni kinyume kabisa, kwa sababu hawajui jinsi ya kusimamia fedha. Kwa nini niliweka wanafunzi A katika kitengo hiki na kwa nini wanafunzi A wanashindwa? Kweli kwa sababu mfumo wa shule hutambua akili moja tu. Kwa kuongezea, tuorodheshe mifumo michache ya akili kupata mtazamo juu ya tatizo. Mfumo wa kwanza, akili ya lugha. Mfumo wa pili, akili ya kimantiki kihesabu. Mfumo wa tatu, akili ya muziki. Mfumo wa nne, akili ya mwingiliano na watu. Mfumo wa tano, akili ya ushirikiano na watu. Na mfumo wa sita, akili ya kimhemko, pia inajulikana kama mafanikio ya akili. Usifanye maamuzi mafupi na kuamini kuwa wenye akili ni wachoyo. Hiyo ni habari ya kupotosha juu ya mabepari ambao wanapopata elimu nzuri ya kifedha, wao wako tayari kushirikisha utajiri wao na watu wengine kwa njia nyingi. Kumbuka, ndoto ya Amerika ya kila mmoja kuwa tajiri sio kitu unayo haki ya kudai, lakini kitu ambacho unayo haki ya kufuata. Masomo ya muhimu kutoka kwenye kitabu cha wanafunzi wa daraja A wanafanya kazi kwa wanafunzi wa daraja C. Somo la kwanza, hujachelewa sana. Somo la pili, endelea kusukuma na endelea kujifunza kwa vitendo. Na somo la tatu, vaa viatu vya kiongozi mkubwa. Katika somo la kwanza, hujachelewa sana, unaweza kuwa mtu wa miaka 30 au 40, lakini hiyo haimaanishi kwa nini hautakuwa kwenye muda mzuri wa kubadilisha mawazo yako. Wajasiriamali wengi wanasema kwa nia moja kwamba ujasiriamali uliojumuishwa kama ubepari ni sifa, sio taaluma. Hivyo basi, usikate tamaa katika ulimwengu. Somo la pili, endelea kusukuma, endelea kujifunza kwa vitendo. Ni kweli, kusoma ni muhimu, lakini sio muhimu kama kushiriki katika mijadala au kufanya vitu halisi na majaribio. Usidanganyike na wazo kwamba ukifika kazini utakuwa na ustadi wote kwa sababu umetoka katika shule bora zaidi. Robert anasema, ni upuuzi tu. Maisha ya kweli huanza mara moja unapokuwa sehemu ya nguvu ya ubepari wa karne ya 21. Somo la tatu, vaa viatu vya kiongozi mkubwa. Hata kama uwezo wako katika kitu sio katika kiwango kinachohitajika, uamuzi wa kuchukua hatua ndio unaohitajika kufanya utofauti. Kwa kufanya hivyo, mwishowe utafutilia mbali dhana zote zisizo na maana ambazo zinakuzuia kuchukua hatua. Thubutu kuonyesha uwezo wako na kufanya hatua ya kufanya jambo na ukubali mzigo wa uongozi. Asante kwa kusikiliza Kitabu cha Siku. Ungana nasi kwenye kurasa za mitandao ya jamii, Instagram na Facebook page @ujumbe wa siku na @kitabuchasiku. Kwenye YouTube channel yetu Ujumbe wa Siku. Tafadhali usiache kutushirikisha mtazamo wako na mawazo yako kwenye comment. Unaweza kuwashirikisha watu wengine wapendao kwa kuwatumia, na kwa mawasiliano zaidi tuandikie barua pepe ujumbewasiku@gmail.com.